Mwambie ya kwamba tunajiandaa. Tuko sawa kweli? Wababa. Wimbo wa wababa. Wababa wako wapi jamani? Naona mwenzenu analetwa hapo wakumaji. Mbona wamefanya haraka jamani? Wababa wako wapi jamani? Walete mwenzao. Tupite nyuma yake tu tukimachi pamoja naye. Haleluya. Sehemu yake ni hapa, wababa tuende. Naona wamekuja haraka na sikuwa nimesema waje, lakini wakuje tu. Haya. Wababa wako wapi kutoka nyuma jamani? Haleluya. Leo sasa wanakuja. Sijaona wababa nyuma yao. Sijaona wababa nyuma yao. Sijaona wababa nyuma yao. Sijaona wababa nyuma yao. Wapi shangwe, vigelegele, makofi mazuri kwa Yahweh. Wapi shangwe, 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 shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wababa wako wapi? Wapi kelele za wababa jamani? Twende na mziki hiyo. Haya. Tumpe Bwana makofi mazuri kwa sababu ya baba anaingia. Pamoja na testimony wake. Shangwe, vigelegele, makofi mazuri kwa Yesu. Lazima ushangilie tu kama utaenda kumachi. Tunamwachia bibi harusi sasa. Wamama jamani, wamama. Oh. Eh. Wamama, mko tayari? Tunazunguka. Ni wema wa Bwana sasa. Twende kwa mpango. Tupeane njia maana tunahitaji kufuata bibi harusi. Sijui kwa nini umeketi huwezi simama uzunguke basi. Haya. Tusimame tuzunguke. Hatuna haraka, wamama hatuna haraka. Lazima tucheze. Alafu mnapeana njia vizuri. Tuingie nyuma yake tukikuja pamoja naye. Haya.
Wema wako ni wa ajabu maishani mwangu, wema wako Baba umenizunguka. Nimepita milima na mabonde Jehova,
Haya.
Nilipofika
Najua hili jambo lina serikali, vaa maski yako jamani.
Nilipofika, acha
Vaa maski yako jamani, wako uko nayo hapo.
Ukuu wako, uweza wako Baba
Haya, ndio huyo sasa.
Umenizunguka Baba.
Wamepanga ufukuzwe kazi hawataweza. Uwema wa Mungu umenizunguka. Wamepanga uje kwa ajali hawataweza. Uwema wa Mungu
Umenizunguka.
Wamepanga usiolewe hao wanadamu. Uwema wa Mungu umekuzunguka. Wamepanga usipone magonjwa wewe mama. Uwema wa Mungu umekuzunguka. Wamepanga biashara yako iharibike, lakini wema
Tunaendelea kuzunguka jamani. Yaani nikikuona umeketi na kushangaa jamani. Usimame tuzunguke. DJ.
Umekuzunguka. Wema wa Mungu umekuzunguka.
Zunguka mpaka tupate nafasi zetu.
Zunguka, zunguka, zunguka.
Shangwe vigelegele na makofi mazuri kwa Yahweh. Haleluya. Na tunayo matunda. Na tunayo matunda. Je, ndoa hii ni ya nani na nani jamani? Haya, ndoa hii ni ya nani na nani jamani? Tumewaona sawa? Wapi makofi ya shangwe furaha kwa Bwana Yesu. Haleluya. Upande wa mwanadada wazazi wake, marafiki zake upande huu wapo wakiwa mara hapa wao. Tuchukue nafasi zetu vizuri, na sijakwambia uketi, utachukua hiyo nafasi. Keti baba, uko sawa, uko sawa. Kila Bwana alipewe sifa. Haleluya. Natumai ya kwamba mzazi yuko mara hapa pamoja na dada, baba yuko mara hapa. You are okay, you are okay. Mko sawa kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya church. Hebu tusimame sisi wote sasa. Tunasimama sisi wote kwa heshima ya wanandoa hawa ambao wanahalalisha ndoa yao siku ya leo. Ni siku kuu ambao ni siku inapasa kupewa heshima yake. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivyo kwa niaba ya haya yote ningependa kumkaribisha Pastor Sarah haombe kwa sababu ya ibada hii ambayo tunaelekea. Haombe tu kumruhusu Bwana, kisha baadaye ataniachia na tutakuwa sawa. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ni leo, yani siku ya leo ni siku ya furaha. Bwana asifiwe. Tunafurahia sana ni kwa maana Mungu ametenda makuu. Bwana asifiwe. Tunafurahia sana kwa ajili ya bibi harusi na bwana harusi. Bwana asifiwe. Hakika Bwana anaenda kushuka na anaenda kuwatendea. Hii madhabahu itaweza kuwakubali. Bwana asifiwe. Wacheni tukaweze kuomba, tukaweze kuanza ibada yetu ya harusi. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasongelea mbele zako jioni ya leo. Tunalitukuza jina lako na kuliabudu mfalme wa falme. Tunasema Bwana unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili heshima mfalme, ni kwa maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine awezaye kutenda kama wewe Bwana. Matendo yako yanatisha kama nini Baba. Matendo yako ni makuu mfalme wa falme Bwana. Unatenda yale mwanadamu hawezi kuyatenda Bwana. Oh Bwana, tunakuinua na tunakuabudu. Tunasema Bwana unaweza na tena unatosha. Asante Bwana wa mabwana, ni kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, ni siku ambayo umeiandaa Bwana. Ni siku ambayo Bwana tumekualika Baba. Tumekukaribisha Bwana wa majeshi. Karibu Bwana ukaweze kuanza pamoja nasi katika ibada, ikaweze kupata kibali machoni pako. Katika ibada Bwana ukaweze na kutembea. Ni kwa maana unasema kati yetu utakaa, katikati yetu Bwana utatembea. Ninaomba Bwana ukaweze kutembelea hii ndoa. Ninaomba Bwana ukaweze na kutenda mema Bwana. Ninaomba Bwana ukaweze mfalme wa falme na kuonekana. Naomba Bwana ukaweze Bwana na kutenda Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila maroho na kila miungu na kila madhabahu ya kila aina Bwana yanayoinuliwa na adui na shetani Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Karibu Bwana wa mabwana, ukaanze pamoja nasi. Karibu Bwana wa mabwana, Baba, ukatuongoze. Peke yetu hatuwezi, na ndiposa tumekukaribisha Bwana katika huu mwanzo, ukaanze pamoja nasi. Tutakaona Bwana tukimalizia, hatutasahau kukurudishia sifa na kuliinua jina lako. Asante Mfalme uishie milele, na kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini, amen.
Tumpe Bwana makofi ya shangwe. Sijakwambia uketi bado. Wapi shangwe, vigelegele, makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, glory. Jina Bwana lipewe sifa. Utaketi nikikwambia. Jina Bwana litukuzwe. Wapi praise and worship? Tupatiwe praise mbili, alafu sasa tutaketi. Hi praise and worship. Wapi makofi ya shangwe? Praise and worship, keyboard kamata chombo hapo. Tukamate praise mbili, naye Bwana atatenda. Tutachukua tu nafasi kiasi hivi, tusiinterrupt mpango wowote ule. Tumai ya kwamba Bwana atatenda. Praise and worship. Tunataka praise hapo mbili, naye Bwana atatenda. Chap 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 chap. Uko na nafasi nzuri? Je, uko na nafasi nzuri? Nafasi nzuri? Haya, twende wa muziki pastor.
Hallelujah, Jesus.
Twende praise mbili. Sikienda nyingi sana ni tatu, na nikisema haleluya tunaachia hapo. Lazima tufurahie.
Hallelujah, somebody.
Shangwe.
Jina Bwana litukuzwe sana. Na wangapi wako na furaha asubuhi, jioni, adhuhuri ya siku ya leo? Wangapi wanao furaha? Haya, tunao furaha zaidi kwa sababu ya wapendwa hawa ambao wameona ni kwamba ni vema wahalalishe ndoa yao. Jina Bwana litukuzwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Ningependa sana watoto wapate nafasi yao waketi, kusiwe na movement yoyote ile. Hili ni jambo ambalo linakupewa heshima. Kwa hivyo sasa simwangalie hao watoto wapangie viti zao hapo na itakuwa ni vizuri. Na naamini ya kwamba mpangilio tumeketi vizuri. Upande wa ndugu wapo wako upande huu, upande wa dada iwapo wako upande huu na marafiki zake. Je, tumeketi vizuri? Tumeketi vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Tunao mpango huu wa kuhalalisha ndoa kati ya Ben pamoja na Joyce, na namshukuru Mungu kwa sababu wanaifanya hii siku kuwa ya furaha. Jina Bwana litukuzwe. Unajua ninaongea hivyo nikiangalia hasa zaangalia hao watoto wanyamaze kabla niendelee kutoka hapo. Tungependa kuwatambulisha na tungependa kuwakaribisha wote ambao mmefika, wageni pande zote mbili. Karibuni sana kwa kanisa letu. Mungu awabariki na watende mema. Sikieni kuwa nyumbani, sikieni kuwa mara ambako mmekubalika. Jina Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Na hii siku kuanzia masaa haya tuifanye kuwa ya furaha mpaka wapendwa wenzetu wakapata kuunganizwa, na itakuwa ni shangwe na nderemo kwake Bwana Yesu. Jina Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo ninapoenda kupeana kipaza sauti hiki, nikijua ya kwamba sasa kutoka hapo tumeketi vizuri, wazazi wako, ningependa kumpisha ofisieta wa siku ya leo ambaye ni Pastor Kitonga aendelee kutoka hapo. Wapi makofi ya shangwe anaposimama? Amen, amen, amen. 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 Thank you very much. Come.
Haleluya. Situpate nyingine Sunday. Naona inapendeza. Naona Brother Ben hapa anasema nipeni mke niende. Dada Joyce naye fulani tele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kusikia neno ambalo ni neno la kutoka Mwanzo. Pastor, ni Mwanzo 2:18. Pastor Mgeni. Genesis 2.
2:18. Neno la Bwana lasema hivi: Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema,
si vema huyo mtu awe peke yake,
si vyema huyo mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi.
Hiyo ni sawa, 24 tu peke yake. Hiyo nilikuwa nataka hiyo 18 peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wakati Mungu alimaliza kuumba ulimwengu, akaumba mwanadamu ambaye alikuwa ni Adamu, akamweka katika naming of animals, akaita majina wote wanyama. Alipomaliza Mungu akaangalia akaona huyu mtu kuna kitu amekosa, hajafurahia. Ndivyo Mungu akaona huyu mtu ako na upweke ambao hawezi kuendelea katika ile hali. Ndiposa maandiko inasema Mungu akaona si kwamba sio vyema huyu mtu aendelee kukaa jinsi alivyo. Ndivyo akasema na tumfanyie msaidizi ambaye atafanana naye. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo msaidizi aliyeumbwa ni Dada Joy kwa Bernard.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akafanya msaidizi anayefanana na Adamu. Maandiko inasema Adamu akalala usingizi mzito. Mungu akamtoa ubavu, akatengeneza kiumbe kutoka kwa ule ubavu. Sasa ile Adamu aliamuka, alicheka. Akasema na huyu ni mwanamke. Ndiye akampatia jina. Sema amen. Kwa hivyo nataka kuambia nini wapendwa? Mungu alikuwa na sababu.
Na hapo faster, hebu nisomee Genesis chapter 1 verse 1.
Hapo mwanzo
Hapo mwanzo ni hivyo. Usimalize. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Katika mambo yetu, katika vitu vyetu, katika mipango yetu, hapo first tumuhusishe nani?
Mungu.
Haleluya. Kwa hivyo kwa kila jambo tunalolitenda, kwa yale mambo tunayoyatenda, kwa kila shughuli tunayoiendea, kwanza tumhusishe Mungu. Kwa hivyo siku ya leo hii mipango kwanza tumehusisha Mungu. Baada ya kuhusisha Mungu, ametuambia Mungu alipoumba vitu vyote akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, ndiye akafanya msaidizi. Na ndio unaona katika maandiko ama kila mahali tuendapo, kila mtu mwanaume aliyeumbwa anakuanga na wako wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niko na wako wangu na mtamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2:24.
Na Bwana anasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa hiyo mwanaume atamwacha mama yake na baba yake,
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi kuna mahali inafika tunakosea. Unakuta saa ingine umeoa bibi, unamwachia wazazi ushago. Unashindwa kutimiza maandiko ya kwamba mwanaume atamwacha mama na baba yake, atambatana na mke wake, watakuwa. Kwa hivyo hesabu ya Mungu 1 + 1 is equal to. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tukaweze kutimiza maandiko ya Jehova ndiposa mpango wake ukaweze kukamilika. Ni lazima tukaweze kuenenda na njia inayostahili ndiposa injili ya Bwana ikaweze kuendelea mbele. Maandiko imesema ya kwamba msichana ataacha kwao, kijana ataacha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakishafanya hivyo, maandiko imesema wataambatana wakuwe mwili mmoja na wakuwe kitu kimoja. Ndiposa unaona Mungu alimwambia Ibrahimu, sitakubariki mpaka uache watu wa kwenu na jamii yenu uliyozoeana nayo, ndiposa nifanye nini? Nikubariki. Kwa hivyo wanaume tulie hapa, ukioa bibi usioe bibi wa kukaa mbali na wewe. Bibi yako ni msaidizi, na hakuna mahali maandiko inasema ukioa msaidizi wacha uende ukatafute pesa peke yako. Hata kama shida ziko, fanya mpango, kaa na mtu wako karibu na wewe, maana huyo ndiye msaidizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inafanya unaona katika ulimwengu maafa yamekuwa mengi. Unakuta mtu aliacha bibi nyumbani, ile siku bibi anadhani mzee anatafuta pesa, alienda tauni akakamatwa na mipango ingine. Unakuja unakuta baadaye yule bibi, maana hana kingine la kufanya, unakuta mnasikia ni suicide. Mtu amekunywa sumu, amefanya nini? Maana yeye amejikosea, maana katika ulimwengu, lakini si wa Kristo. Biblia inatufunza vizuri tukaweze kuenenda na njia iliyo sawa, tuache baba na mama, tuambatane na bibi na mzee, mkuwe kitu kimoja na mkaweze kujenga boma yenu, na mkitenda hayo mtakuwa mnatimiza injili ya Bwana. Kitabu cha Mithali 12:14. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi, mwanamke ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mfupani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njoo, wewe ni taji kwa mzee wako. Ni wewe utafanya huyu mwanaume aheshimike akitembea. Juu for sure ukiona mwanaume ametoka na ameenda, unaona ukiambia ule mtu ako smart, ni ule wa kwake aliyeacha pale nyuma ndiye alimtengeneza. Juu kama mimi ukiniuliza kala zile zina machingi siwezi kukwambia. Mimi mambo ya kala tulikosana na mwalimu. Machi. Kama si wa kwangu pia mimi ningekuwa nakuja vituko vituko, kwa sababu sasa hivyo ndio level yangu. Kwa hivyo ujue wewe ndiye taji kwa mzee. Na neno linasema ukimuibisha ni kama mifupa ambayo iliyooza.
Yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tukaweze kujua ya kwamba wakati Mungu aliumba mwanadamu alimpatia kibali na hekima ili akaweze kuongoza. Na kitu kingine nitawaambia ni kwamba tugundue ya kwamba mume ndiyo kichwa, mama ni nani? Ni shingo. Kwa hivyo sisi tuko hapa tunasikia hili neno, tujue ya kwamba ni tukaweze kutii wazee wetu. Mama, tii bwana yako, na bwana anayependa nani? Sasa wewe unataka utii aje na hujapendana? Mpaka upendane ndio ufanye nini? Na yeye ukimuonyesha upendo na yeye atakutii. Na kama asubuhi ngilasi ni makofi, huyo mtu atatii. Hakuna mahali neno la Bwana linakuruhusu uchape bibi yako, maana bibi hukupatiwa akiwa uwanja wa wrestling, ulipewa bibi akiwa msaidizi, na yeye ni shingo. Kwa hivyo ukiona kichwa imepinduka ni shingo imecheza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Muhusishe katika mambo yako, muhusishe katika mipango yako, mpatie nafasi pia yeye aseme katika familia. Si ni msaidizi? Si ni msaidizi? Kazi ya msaidizi ni nini? Wapendo, kazi ya msaidizi ni nini? Ni kusaidia. Atasaidiaje na anapewa nafasi? Tuwape nafasi wakaweze kusaidia. Si ni sawa? Kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 24, tukaangaliana sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mko nyumbani na familia ama na bibi na mama, mama na baba, ile kitu mnafaa kufanya wakati mnaonyana ama mnaambiana mambo ni kwa utulivu. Haleluya. Mnaambiana kwa upole, mnaambiana kwa upendo, ndiposa neno la Bwana likatimia kwa maisha yenu. Bwana akaangi mahali kuna vurugu. Mkileta vurugu kwa mboma hatawaacha. Maana ninajua ya kwamba kama kuna harusi ya kwanza ilianza harusi ya mwana-kondoo na wale wanawali 10. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo ilikuwa na itakuja siku za mwisho wakati Mungu atakuja kunyakua nini? Atakuja kunyakua kanisa. Kwa hivyo inatupasa sisi katika nyumba na katika ndoa, kama vile tumeunganika hapa leo ili tukadirishe ndoa ya ndugu Mbena na dada Joy, ikuwe ni shangwe, isikuwe ni shangwe hapa tu, lakini tukitoka hapa wengine mnaanza kuangaliana vibaya. Hiyo sio mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni wakati wawili wanakaa pamoja, wanakaa kwa upendo, wanakaa kwa amani, na mambo inaenda mzuri, si ndio? First John 4:12. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu ukaa ndani yetu na pendo letu limekamilika ndani yetu. Umesikia hapo? Sasa ile mumekaa kwa upendo katika nyumba, maana Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Yeye naye ukaa ndani yenu. Lakini mkianza kuvurugana, Mungu huacha. Haleluya. Ndiposa unaona mimi nashindangwa sana, unasikia mtu anasema tumekaa na bibi, vitanda ni viwili kwa nyumba. Watu wanakaa kwa muda wa mwezi, mkitaka kuongea ni tu message kwa simu. Mama fulani ujue kesho sitakuja. Baba fulani ujue kesho nitaenda hivi. Hiyo ni maisha gani? Hapo mmeacha Mungu, mmeanza njia zenu. Biblia inasema watu ambao wanahitaji kuona Mungu katika mipango yao, watu ambao wanahitaji kuona Mungu katika matendo yao, watu ambao wanahitaji kuona Mungu katika kila jambo, lazima wakae kwa upendo. Yes. Sasa yule ana wake hapa ajue mambo kama gani? Kama ulikuwa umetupa upendo, sasa ujue umefukuza Mungu kwa ndoa yako. Ukitoka hapa uanze utafuta pale uliacha ile upendo. Ndiposa ikarundi mboma iendelewe, sawa? Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 28, imempasa mume waume kuwapenda bibi zao kama miili yao wenyewe.
Apendaye mke hujipenda mwenyewe. Waume mpo? Mbona ni moja anaitikia? Hata wewe mbona ndio huko? Maandiko inasema apendaye mke hujipenda mwenyewe. Hujipenda mwenyewe. Hebu jiulize sasa, ile ulienda ukamuingiza box yako pale pale, mlianza siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka akaingia box yako na akaingia na akakubali na akasema haya, safari na ianze. Hiyo upendo ilienda wapi? Ikafika mahali ikawa mnaulizana maswali kama mmesimama kwa balcony. Haleluya. Turudishe upendo wa kwanza, tuweze kupenda wake zetu, na hakuna vile utapenda mtu. Sidhani kama kuna mtu unaweza penda naye akuja kutukane. Mwambie ndio nimekupenda. Mwambie wewe ni mjinga sana, toka hapa. Kuna kweli anaweza fanya hivyo? Hakuna. Kila mtu hutaka kupendwa. Na ili upendo tunasema waume mpende nini? Wake zenu. Ujue mwanaume ambaye amependa bibi yake, amependa hata ni vile mwili wa bibi alitolewa wapi? Kwa ubavu wa nani? Sasa hilo unaona unamgonga kofi ni ubavu wako, moyo unafi. Sio mimi nimesema. Uniulize swali tukitoka hapa. Tuko pamoja? Twende Ruth 1:16. Ruth 1:16. Aendako, uendako nitaenda, ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia nini? Hiyo ni ya Joyce. Aliambia huyu jamaa sasa ile walikuwa wanaingizana kwa box. Akamwambia sasa, unajua yule Mungu naombanga ndiye nitafanya nini? Nitaomba. Wale watu utaniambia ni wako ni wanani? Pale utaishi nitafanya nini? Na ndio unaona pia mimi niliambiwa hivyo na wakwangu, simwachangi. Kwa sababu asiali hapo. Unajua ni gharama alilipa. Sasa huyu mtu amelipa gharama. Na ndiposa mko pamoja naye. Kwa hivyo kila mwanaume ajue bibi yake alilipa nini? Gharama. Na akakubali. Na ndiposa unasikia baba fulani, leo tunaenda chachi wapi? Wewe uongo? Maana wewe ndio ki? Na nikwambie, Abimeleki ndiye alipeleka Naomi Moabu. Sio Naomi alisema twende Moabu. Na alipoenda neno linasema walienda, Abimeleki akakufa. Vijana wao wawili Kilioni na Malioni wakakufa. Nani wakulaumiwa? Ni bibi ama ni mzee? Si Ibrahimu ndiye alimwambia tutoroke hapa twende. Kwa hivyo baba ndiye ako na uamuzi wa nyumba. Na mimi naomba tupatianeni uamuzi ulio hai. Tushaurianeni mambo iliyo na nguvu. Tutendeaneni mambo yaliyo ya haki. Usimchukue sasa huyu ana power, mimi ndio kusema no. Maandiko imesema ni msaidizi. Na msaidizi ako na role, ana play in the marriage. Bwana Yesu asifiwe. Maana for sure Mungu amewapatia matunda katika ile familia. Hebu nenda ujaribu mzee. Umwambie huyu mtoto anakuachia wiki moja. Ujue vile anafunga pampers, vile anapikiwa anakula. Hiyo ndio utajua sisi ni vichwa, lakini kuna mengine hatujui. Achia mzee sufuria umepika ugali, nioshe hizo vyombo, utakuta imekungojea. Hajakataa kuosha. Ni kwa kuwa sasa umemruhusa kwa ile possession afai kufanya nini? Kuchezea. Kwa ufupi anaweza taka sana na akupendeze, lakini utakuta vidole zimeisha. Juu yeye atajua maybe kuna kamutu inachukuanga una warawara ugali kwanza ndio sufuria ibaki, yeye atawara na mikono. So nataka kuambia nini? Kila mtu apatiwe nafasi yake acheze katika familia. Kila mtu apewe nafasi yake aweze kuifanyia nafasi. Tuko pamoja?
Mhubiri, pastor. Mhubiri 4 mstari wa 9. Wacha sasa usikie kwa nini watu wanaambiwa wakae pamoja. Mhubiri 4 mstari wa 9. Yule amefika tusomee tafadhali. Hamjafika? Pastor Mweni. 4 mstari wa 9.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Afadhali kuwa wawili kuliko, kwa sababu gani?
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Maana watakaa chini wapange mipangilio ya kazi.
Maana wakianguka mmoja wao,
Maana wakianguka, wakitembea wote wawili, mmoja aanguke, mwingine atafanya nini?
atamuinua.
Atamuinua.
Lakini ole wake aliye peke yake.
Usiende sana. Kuna watoto nyumbani. Huko kwingine muisome. Si nimekupea kitabu. Kwa hivyo afadhali wawili kuliko, maana mmoja akianguka mwingine atafanya nini? Hapo hapo kuna mahali inasema hata wapate kamba ya nyuzi tatu imesokotwa pamoja, kwao itakuwa rahisi kufanya nini? Kukata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa na sababu ya kupatia mwanaume msaidizi. Maana saa ingine ni vile sisi tunaifanyanga vichwa tunasahau msaidizi ni wa maana. Kuna mfunuo huyu atapata kabla hujapata. Na ukimpea nafasi hakuna siku utaanguka. Juu utakuwa mnaenda mkikaa kwa meza na kuambia unajua nini? Ile kiatu ulivaa leo usiivae kesho. Na hawezi kuambia kama hana sababu, kama hana sababu. Lakini sasa kwa sababu ya ugumu wa vichwa, hapa ni kwa, umeelewa? Hapa ni kwangu, kesho unavaa ile kiatu, kesho kutwa unakuja ukichechemea. Ni nini kiatu? Nilikwambia nini? Usivae. Kwa hivyo si umebeba mzigo? Kwa hivyo tusikizaneni wote, tupendane, tufanye mambo kwa umoja. Pamoja. Waefeso, pastor, Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 31. Inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Hiyo ni Biblia. Hasira, matukano na manunguniko yote iondoke na ubaya wote. Mkae kwa amani na upendo. Hivyo ndivyo ndoa zinafaa kukaa. Lakini unakuta banda ikae hivyo, zingine zilibadilika ikawa ni uwanja wa makofi, zingine zilibadilika ikawa sasa ni maovu ndio yanashangia, ndio yamekuwa mengi. Lakini neno linasema tuondoe hiyo mateso yote na maovu ikae kando na ndoa, ili maisha ya watu wa Mungu yakaweza kufanya nini? Kubarikiwa. Ingine tutasoma Waefeso 5:22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wake mfanye nini? Mtii waume zenu. Ni neno la Bwana linasema mtii waume zenu, na mkiwatii mkae kwa upendo katika ndoa. Hakuna siku mambo yenu ya nyumba mtakuta mnadharauliana. Ndoa yenu itaheshimika, na mambo yenu yote ile mtapanga na kufanya nayo itabarikiwa. Nikimaliza namaliza na kitabu ya Mathayo 19. Mathayo 19 Mstari mmoja tu wa 6 inasema nini? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini? Mwanadamu asifanye nini? Kwa hivyo sasa Mungu akiunganisha watu wangapi? Wewe unajifanyanga kielele. Unaenda kutenganisha, yuko na adhabu ya wewe umetenganiza, unaingia kwa mipango ya kando. Jua Mungu ako na adhabu ya maana ni neno limesema wawili Mungu aliunganisha kusingie. Kwa hivyo watu wawili waliungana hawafai kutenganishwa. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana ya leo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Sasa nataka tuende kwa chapter nyingine kaweze kupatia ndugu mke. Si hata hakuwa naye. Umeelewana? Alikuwa naye lakini alikuwa hajapewa kwa madhabahu. Sasa hivi brother ndio unapewa mali safi. Kutoka saa hii. Sasa hivi utakuwa unawaambia hebu cheki lebo. Namna gani? Cheki lebo. Wale wanakuchezea pale wakiona kijana amesimama, onyesha mkono kwanza. Ama namna gani? Mama wale wanakuchezeanga pale kazini wakikuita na binja, akiona hiyo hakuna mtu atakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Acha tushukuru. Jehova, asante kwa neno lako. Umesema tuweze kusimama na uweza wako, tukaweze kupendana katika jamii na katika ndoa. Tumeona maafa mingi kwa ndoa Jehova, watu wanajiua, wanaua watoto kwa kukosa upendo. Na si Bwana, ndoa hii tunaipeana mikononi, ikaweze kupendeka, ikaweze kujipenda yenyewe. Na wewe Bwana ukaweze kukaa ndani yao na ukajitukuze. Ndoa zote zilizo mahali hapa, zile ambazo muovu aliingia kaiba upendo, ninaregesha. Zile muovu aliingia kaiba amani, ninaregeza. Wateteni washindanie, maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Kristo naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. We. Sema we. Tunaendelea sasa. Sasa pande hii na hii, sasa tuko hapa. Tukaweza kusimama sasa wote pande hii na pande hii. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Before nianzie chochote, ningetangaza tangazo moja. Na tangazo langu nauliza hivi, kuna mtu yoyote miongoni mwetu aliye na sababu, aliye na nini ya kunizuilia kuendelea kufunga hii ndoa? Kama yuko ainue mkono. Kunaye? Kwa mara ya kwanza. Kunaye? Kwa mara ya pili. Kunaye? Kwa mara ya tatu. Basi hakuna. Na kama hakuna, unyamaze hivyo mmenyamaza, mnyamaze kabisa. Sijasikia shangwe. Unajua kitu ambayo imekamilika na kitu ambayo imebarikiwa sinaanzanga na mwanzo wake. Sasa kwa mwanzo tumepita. Sasa nashangilia kama mjafurahia. Kwa hivyo sasa nimepewa ngwaende niendelee, si sawa? Sasa mimi ile kitu naomba nipewe hao wapendwa. Ni Nani wanawapeana kwangu? Wazazi. Nileteni hawa wapendwa mahali hapa. Wale wanaleta, ndugu alete kwanza hapa hivi karibu. Good. Pande ingine naye aletwe. Hao watu wanapendeza. Wanapendeza? Wako sawa? Na mimi naona kweli wako sawa. Amen. Nyinyi ndio wazazi? Haya, sawa. Kaeni kando, nitawaita baadaye. Sasa nyinyi naomba mkae hivi. Muangalie na hiyo umekaa mbele. Wewe na wewe kaa. Simkaribie sana sasa hiyo unarusha. Bernard, huyu ndiye ama mimbi umechinjiwa? Najua sitaki niunganishe. Alafu urudi niambie mchungaji kuna mahali kimeibiwa. Ni yeye, angalia kabisa tu mbele ya watu uambie kama ni yeye. Sijakwambia ufungue, lakini kumwangalia tuambie kama ni yeye. Ni yeye yule unajua? Unajua Ibrahimu nani Jacobo alifanya mchezo akabadilishiwa. Sasa sitaka na wewe uanze kuandama mzee, unasema kwani kulienda aje hapa? Hapana. Nataka nikupatie iliyo haki yako. Ni yeye. Kanisa mpigwa pigieni makofi, ni yeye. Nataka niwaambie wapendwa, harusi ya kwanza ilianza Kana ya Galilaya wakati Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Hiyo ndio ilikuwa muujiza wake wa kwanza. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo limekubalika katika madhabahu na katika watu. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba Mungu amefungua milango na hii jambo linatendeka. Sasa niko kwa brother Bernard. Na kuuliza katika kongamano hili lote na katika madhabahu ya Bwana, uko tayari kuchukua dada Joyce ukae naye milele na milele kuwa bibi yako?
Ndio, niko tayari.
Mnafurahi kama mko na uhai. Mchele inakuja. Hapa tunakula pilau. Kuna pilau mingi tutaikula sana. Wewe. Hiyo nitakiamia hapa. Haya. Dada Joyce, uko tayari kabisa mbele za Mungu, madhabahu ya Mungu na mbele ya umati, kwamba katika mawazo yako na maisha yako umechukua Bernard kuwa bwana wako milele daima? Sijasikia.
Niko tayari.
Ah, wako tayari. Wako tayari. Wako tayari. Wako tayari. Unajua sababu niulize, hii dunia iko sangi mume wa unasema hii ni mzuri, hata wanawake hii ni mzuri. Ni sawa. Lakini hakuna mwanaume alitolewa mbavu ngapi? Hakuna mwanaume alipewa wasaidizi wangapi?
Wawili.
Kwa hivyo sasa ile umeamua ni vizuri kufuatilia uamuzi wako. Tuko pamoja? Sasa patia Bernard. Sasa imefika mahali pengine katika madhabahu ya Bwana ukaweze kukula kiapo. Unajua mbele za Bwana, mkutano wa mbinguni uko hapa na unatuangalia na unashuhudia kila jambo ambalo tunalifanya mahali hapa. Maana tunawasisha mambo mpaka mbingu itambue ya kwamba ndugu Bernard na dada Joyce ni boma moja, si ni sawa? Kwa hivyo utasoma hii mpaka hapa Na yeye amalizie hapo. Kwa hiyo sasa wewe ndio utaanzia. Sawa? Na si uanze sasa tusikie. Na tena na kwa sauti.
I, Bernard Kiplangat, take you, Joyce, to be wife.
Good. Joyce, no. Joyce hana jina moja. So anzia tena mwanzo.
I, Bernard Kiplangat,
Na Kiplangat si na baba. Hauna majina mawili. Nataka majina yako tatu na yake utaje tatu. Tuendelee.
I, Bernard Kiplangat Bett, take you, Joyce Kosgei Chepngetich, to
Usikimbie bwana. Enda pole pole.
Okay.
Enda pole pole. Enda taratibu, taratibu, taratibu. Enda pole pole. Na yeye sasa the more unampea hiyo maneno, naye anameza. Pole pole, usikimbie. Tuendelee.
I, Bernard Kiplangat Bett, take you, Joyce Kosgei Chepngetich, to be the wife of my choice, pledging before God and these witnesses to love, honor, defend, and support you in sickness and in health, in adversity and prosperity, and forsaking all others to keep you only unto myself, as long as we both shall live.
Oh, apigiwe makofi mazuri. Ndio. Apigiwe makofi tena. Patie mic. Wewe yako ni kidogo, walikupea. Unajua sisi wanaume ndio tunarukanga sana. Hawa si rahisi sana lakini si wale wameokoka sawa. Watu wameokoka wanakuanga na mbio. Tuendelee mami.
I, Joyce Chepngetich Kosgei, take you, Bernard Bett Kiplangat, to be my lawful husband, pledging before God and his witnesses to love you, honor you, and cherish you in sickness and in health, in adversity and in prosperity, until death part us.
Oh. Hallelujah. Nataka hii sasa. Mungu ni mwaminifu. Sasa nauliza, mko na chochote za kusilu your love mbele ya watu? Usinipe. Hicho mko nacho za kusilu your love na kuonyesha watu, usiniletee. Hakuna. Nitoe yangu.
Wacha tutafute pale.
Unajua siwezi kubali potee. Siwezi kubali potee.
Asante, kweli wewe ni Mungu. Asante, kweli wewe ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya
Unaweza Why? Hapa naona niko na pete mzuri sana za dhahabu. Na hii naona ni aina ya mviringo. Hii pete ikiwa hivi round naiona, mjue imeashiria mambo mengi sana. Hii pete imeashiria upendo, imeachilia amani, imeachilia ufanisi katika maisha yenu. Katika ulimwengu ukiangalia hii pete katikati iko na, naona iko na shimo katikati. Kwa hivyo hizi ni kama missionary yenu. Upendo wenu usipunguke na uendelee kutumainia Mungu kwa kila jambo kama vile neno linasema. Wacha tuombe. Jehova, nakushukuru, unaweza, unastahili pokea sifa na utukufu. Baba yangu, wewe ni Mungu, kando yako hakuna aliye kama wewe. Tunaunganisha hii Bwana ndoa ya ndugu Bernard na dada Joyce. Baba, wacha hizi pete zikasiri upendo wao. Hakuna atakayeingilia katikati. Neno lako limesema katika kitabu cha Mathayo, yoyote atakayeingia kutenganiza Baba mahali hapa, hapa umeunganisha, atapata ghadhabu kutoka kwa maisha yao. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Haleluya. Sasa unajua tunaanza na wewe. Wewe sasa ndio unaanza. Unafaa uchukue gani? Na uko na haraka? Hapa tumefika sasa. Unapokea mtu kabisa. Sasa unafaa uchukue gani? Wewe. Sasa pale tumefika ni katika kipindi cha lala salama. Kipindi ni ya nini? My daughter, come here. Sasa hapa ni macho kwa kama huyu anakudanganyanga huwa tunajua. Na kama unamdanganyanga tunajua. Kibula, karibu. Come here. Sasa nataka muangaliane. Wewe angalianeni. Muangalie kabisa. Wazazi, karibu na watu, sio nyinyi, wale wamewasimamia. Karibu na watoto wenu, muwasikie mic. Sasa hapa tumefika. Nyinyi kaeni chini wazazi wa nyinyi. Ni hawa nataka hawa wawili hawa. Nyinyi kaeni chini. Nyinyi ni waheshimiwa. Mlifanya kazi nzuri sana na tunaiona. Sasa tunaanza na Kiplagat Bernard. Viapo vyako kwa Joyce vya upendo. Ukimwangalia macho Joyce, utainua mkono wako wa kushoto. Sio hii. Hiyo. Kiplagat, sasa hivi unafaa kuwa umekamata hiyo mkono. Ile haraka ulikuwa nayo sasa hiyo ndio nataka. Sasa ndio nataka hiyo haraka. Sasa ukimwangalia kwa macho, mimi sitakwambia vile utamwambia, lakini ujue tuko wengi tunasikiza. Alafu baada ya hapo, hiyo pete ikifika hapa, utamaliza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ya seal your covenant. Go on. Hiyo sasa ni ya mwisho. Before ufike kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndio mweke pete, Lazima mwambie maneno matamu bwana. Lazima mwambie maneno matamu. Na yule mistari ulimwambia mlikuwa wawili. Na ukamuingiza box akaingia. Sijui kama ulimwambia wewe ndio unakimbia kama kimbui. Simu ulimwambia nini? Lakini wewe unajua. Sasa mpatie maneno matamu. Sasa ukimpatia hayo matamu, ukimaliza sasa anzia kwa jina la Mungu Baba, hiyo ni sehemu yako unataka kwenda. Tuendelee.
Leo Joyce, naapa ya kwamba tangu tukutane na wewe ulinionyesha upendo kubwa, ndipo hata nilipoenda kwa njia zingine ambayo haikushikana na njia zangu ya ukweli, ulikuwa unanionyesha ukweli. Sasa leo naapa ya kwamba nimekupenda na nimekupokea kwa roho yangu yote. Nitakupea kila kitu yangu ambayo iko duniani, usimamie na kila kitu, na hapa mbele ya Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ah, sijafurahi, hamjashangilia vizuri. Huyo ndugu ameongea ukweli wa? Ameongea ukweli wake. Mpigieni makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri. Hiyo inapendeza, inapendeza. Sasa unajua mimi nilikuja kugundua kitu kimoja. Hawa mnaweza ishi naye muda mrefu na kuna kasiri ameficha hataki kukuambia. Kuna mahali aliona mambo imeenda vibaya ama vizuri, atakaje kukuambia. Lakini anafika siku anafunguka. Sasa dada Joyce, sio sisi unaambia. Umesikia vile mzee amekwambia? Umekuwa msaada kwake. Maana ulimwambia ukweli alipoenda wrong. Ukamrekebisha na akakuwa gentleman. Akakubalika leo na umeamua kufunga pingu za maisha na yeye. Si ni sawa? Sasa mkono ni wa kulia, ni wa kushoto. Angana na hiyo mkono. Na ni macho kwa macho. Hiyo hatuangaliangi kando. Ni ukidanganya unajua mwenzako atajua hapo Joyce umeongea uongo. Sasa uliongea kwa sauti, umpatie mistari kidogo, alafu tuende kwingine.
Mimi Joyce Chepngetich, nimekupenda Bernard uwe mume wangu tangu tupatane, nimekupenda vile uko na wewe ndio mume wangu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Apigie makofi mazuri. Simusimame msherekee jameni, kwani mmekaa chini? Haya, hiyo imetosha sasa. Sasa unajua nini? Unaona hiyo mkono ya pete? Hiyo ni ya kukamata mtu hapo. Hebu fanya hivyo tuone. Ha! Sasa Hiyo maisha itakuwa tamu sana mkipita pipeline hivyo. Hii mkono ni ya kulinda mali yako, hii nayo ni ya kushikilia mali yako. Maandiko inasema wakati Gideoni alienda kwa maji, aliambiwa yule atakunywa maji ameshika silaha, chagua yeye uende naye. Hapo ambiwa yule ataachilia. Sasa umetuahidi kumlinda na kumpea mali yao. Wakati wa shida na furaha mko pamoja, lakini sisi hatuombi shida na furaha, tunaomba amani. Sasa naomba pilo tuweke hapa. Sasa mnageuka mnaangalia madhabahu. Mupige magoti kwa hizo pillows. Sasa nataka wachungaji wote, kama uko hapa wewe ni mchungaji. Pastor Mugendi, wachana na kiburi. Najua sasa hii ni familia mpya. Katika vitabu za kumbukumbu leo imeandikwa kwamba Bernard na Joyce ni familia mpya. So nataka watumishi wa Mungu, wachungaji. Wewe sio mchungaji unakaa chini. Hujafika hiyo kiwango. Wewe unaangalia nyuma. Okay. Nao wachungaji tusiingilie watu.
Nataka kushika hiyo picha vizuri lakini
Tuombe ndiposa Bwana akafanikishe familia. We. Pastor Lois, kalia tu. I'm watching you here. Before tuombe. Mtakuwa mnakuja mmeshikana kanisa hivyo mikono hivyo kabisa. Msishikane leo iishi. Ni sawa? Wapendwa, nataka tubarikishe wapendwa mbele za Bwana ili Mungu akaweze kufungua milango ya maisha yao. Tukatae roho zote za kujiinua kinyume na familia, roho zote za kujiinua kinyume na kazi zao hazitapata nafasi. Tuombe. Jehova, tunakushukuru, unaweza pokea sifa na utukufu. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Baba, unastahili sifa na utukufu. Jehova Baba, umetendea hao watumishi wako siku ya leo Bwana, naomba neema yako, naomba kibali chako, naomba upendo wako, amani na Roho wako Mtakatifu akawashike mkono, zile viapo zote wameapa kwanza zikatimie. Nimekataa roho wote ambaye anasimama kinyume na maisha yao kwa ajili ya kuangamiza wala kuonyesha hawajafanya tendo linafaa. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatenganisha na uovu wote. Nimeachilia Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kusimama nao, awatetee, awaongoze, awalinde, awape neema na kibali. Baba, Roho Mtakatifu wa Bwana watetee na washindanie. Neema yako Jehova ikawatoshe, nguvu zako zikawatoshe. Kutoka siku ya leo na familia yao, nimeweka ukuta wa moto, hakuna roho itawawinda, hakuna roho za kulipiza kizazi, hakuna mikosi wala nuksi na laana itakayosimama kinyume na maisha yao. Baba, watetee, wapiganie, washindanie, waongoze na ukawalinde, maana unaweza. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
ni ngumu. Unaona nimeenda pale jamaa akapiga mbele ya kamera nikaondoka tena.
Kila mmoja aseme amen. Wapigie makofi mazuri.
Elisha, kuja uendelee.
Sasa ni design mbio.
Kuja uendelee na hii. Pia hiyo mimi nitumie moja. Nataka kutoka nje nifanye jambo lingine.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Haleluya. Hii familia inapendeza. Sasa leo mbele ya madhabahu ya Bwana, mbele ya kanisa la Bwana na mbele ya kongamano hili, leo tumetangaza Brother Bernard na dada Lois kuwa mke na mume. Vigelegele. Hawa ndio wina wetu wa 2021.
Karibuni sana. Mungu awatetee.
Okaskei anyun amu betung'wong, betut neo.
Nenda na mimi eh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi tumefanya kubwa na kwa Mungu wamejulikana. Sasa tunataka naye pia kwa serikali ya Kenya, kwa Attorney General wajulikane Bernard na Joyce ni mtu na mkewe sasa. Kwa hivyo nataka tu sign certificate na najua ya kwamba mambo itakuwa mazuri. Karibu karibu. Hamwezi wapigia hata shangwe wakisaini. Elisha. Sasa tusimame. Hiyo meza inaweza ondolewa hapo irudi pale ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umefika wakati mwingine ambao tunakabidhi hao wapendwa sasa cheti chao cha ndoa. Na hii muiweke vizuri sana, maana ukiwa na hii hakuna mtu atakuja kilemu huyu aseme ni bibi yako. Na ukiwa na hii hakuna mtu atasema huyu ni bwana yako. So hii ni kitu ya maana sana ya kuweka. Kwa hivyo nami sasa nitawakabidhi wote cheti yenu, maana ni nyinyi wote mmehusika.
Sasa cheti ni yenu hiyo. Yes, onyesha kanisa, onyesha ile kama iko sawa. Hakuna makofi. Hawa ndio washindi wetu, si ni sawa? Sasa kwa sababu wazee kazi yao ni kutafuta wakileta. Wazee ni kutafuta wakifanya nini? Simama tuonyeshe pale anatoanga. Unajua pale anatoanga ndiye anafaa aweke vitu za si na zile vitu za maa. Hebu wacha tuonyeshe pale anatoanga na kuweka. Na ameweza. Ameweza. Hapo ndiye anatoanga, si ni sawa? Sasa mimi nasema Mungu awainue sana, si ni sawa? Sasa ningetaka tutoe sadaka kwa ajili ya hiyo ibada. Ushers, jiandae na sadaka yako.
We, kuna pati moja hatujaona sasa imebaki.
Oh, sawa. Inaitwa Kissing the Bride. Sawa sawa. Si mmesikia vile inaitwa? Mmesikia vile inaitwa? Na sasa nani anaanzanga?
Kwani ni gani?
Sasa kwani wameshindwa tu? Eh? Unajua sasa kitu ya kwanza nilikupia mtu ukae naye umeshikilia. Hiyo ni point ya kwanza. Ungekuwa sasa ungekuwa hivyo ungefikiria vile utafanya. Haya, maliza hiyo kipindi. Wewe ndio tunangoja. Msilie huko watu waliangi wanafurahia. Hiyo sasa usipitishe hapo. Usipitishe hapo ndio aibu. Sasa wapendwa, tutoe sadaka. After sadaka, wazazi mkuje hapo. After sadaka, wazazi mkuje, mubariki watoto wenu na muombe na muwapatie zawadi yenu. Hiyo sasa ndio tunaenda hapo. Wewe wacha kuachilia mtu wako bwana. Wewe tutoe sadaka. Si tumefanya ibada. Sadaka ni ibada tunatoa. Tutoeni sadaka, tutoeni sadaka. Nyinyi mnaweza kaa chini kwanza. Tutoe sadaka. Tukamilishe ibada jamani. Sadaka ni kukamilisha ibada hiyo tumefanya. Kwa hivyo lete sadaka yako tuendelee. Mjue nyinyi ndio nangoja mlete sadaka.
Tutoe sadaka, tutoe sadaka. Tukamilishe ibada. Toa ibada sadaka yako. Na tafadhali Alafu juu tunaenda kwa gift. Ukihitaji bahasha iko. Tuko pamoja? Kwa hivyo inua mkono wako upewe bahasha, uweke zawadi yako. Maana tunaenda hapo kwa zawadi sasa. Itisha bahasha ziko. Asha yako pale nyuma, inua mkono atakuletea pale huko. Yes. Tumalize sadaka. Kuna mwingine amebaki? Sadaka ni ukamilishe ibada. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani sasa tuende to another level. Kwa hivyo Jehova Mungu ishie na kutawala, pokea sifa na utukufu kwa kiti chako cha enzi. Baba yangu unaweza, wewe ndiwe Mungu na utabaki kuwa Mungu milele na milele. Wapendwa hawa Bwana wameweza kutoa hii sadaka yao ili wakaweze kuipanda katika ndoa yao. Bwana ukaweze kusimama nao. Hakuna sadaka itatolewa itanena kinyume na familia yao. Hakuna sadaka itanena kinyume na kazi yao. Hakuna sadaka itanena kinyume na watoto wao. Ninawabarikisha na kuwaridhisha na baraka za mbinguni kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leteni hiyo viti yenu hapa sasa, mkae hapa. Walete hizi viti hapa, karibu. Kipra watu utazoea sana ile mkono unakamata nayo eh? Sasa wazazi, tuondolee hii hapa eh? Wazazi mtakuja sasa muombee watoto wenu na muwabariki. Ndio sasa na sisi tuanze kuwabariki na zile baraka tuko nazo. Karibuni wazazi, wapatiwe mic. Mzee ongea Kikale ishi. Hata kama tusikii Roho Mungu anasikia. Bariki watoto wako. Kama unajua Kiswahili, ongea Kiswahili. Kama wewe ni Msenga, ongea Kikale. Lakini Wakale wanasoma kitabu.
Bernard, yeah. Bernard Bett ak na Joyce Chepngetich Bett, nimewaombea mkuwe na furaha na maisha mazuri katika ndoa yenu. Ndoa ni kitu ya kuvumiliana, vile pastor amesema. Uweke mbele Mwenyezi Mungu, kwa sababu vile pastor amewaambia hakuna yeyote inaweza fanyika bila kuweka Mungu mbele. Nafikiri umesikia hiyo mahubiri ya pastor na mtafanya hivyo maisha yenu. Otherwise nawatakia mapenzi na fanaka katika ndoa yenu. Ee Mwenyezi Mungu wabariki.
Baba apigiwe makofi mazuri.
Mimi Janet, nikiwa ni kazi wangu Kiplagat Bernard Bett na Chepngetich Joyce Bett, tunaombea maisha mazuri katika ndoa yenu, na Mungu awasaidie awabariki nyinyi. Hapa imeongelelewa mingi, ndoa ni kuvumiliana. Kuna mlima na mabonde, na mnajua lazima mvumiliane, na tunaombea mazuri, mkaa mzuri, Mungu awabariki kwa ndoa yenu. Asanteni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende zawadi. Tuko pamoja? Tunaanza na nini? Na zawadi. So mimi kile nitasema ni kwamba nawatakia maisha marefu. Nawatakia ufanisi. Mungu awatetee na awatendee. Kwa kila shughuli mtaiendea, wekeni Mungu mbele. Kwa kila jambo mnafanya, muweke Mungu mbele, naye atatenda makuu kwa maisha yenu. Baraka yangu mchungaji kwa familia yenu. Yes. Amen. So wapatiwe hiyo kikapu iwekwe karibu hapo, ndio tukaweze kutoa zawadi zetu. Na tukitoa zawadi, MC ajipange vile watu wanapata chakula. Chakula imeiva ama bado? Sawa, sasa tuanze kujipanga hapo. Protocol ya chakula ianze. Tunatoa zawadi, tukikula, tukikata keki hivyo.